Niliwaona kwa channel ya Promise 254.
Eh.
I don't know ni it was kwa channel ya Promise ama kwa Terry.
Eh.
Mlikuwa ukiwa wewe, Sunshine na Mama Terry. Mlikuwa kwanza mnaongea kuhusu nini hapa?
Sasa hapo ilikuwa ni clarify pale hiyo about the DNA. So ilikuwa tumeitwa hapo tukasema, so mimi nikasema tufanye DNA. So ndio tujue, ndio watu wasikie pale wakiwaste time, oh ni wa huyu, ni wa huyu, kurushiana maneno. Mimi nikasuggest DNA ni mimi nitalipa.
Haya.
Women, wanawake wacheatingi. Wanawake akishaanza kulala na mtu anakonga ashakufia mtu. So ni njia mzuri ni kuacha wafanye kitu watafanya, wamalize contract ishe, maybe ende kwa mtu mwingine rahisi. But kuna mahali inafikanga in life, ukiona kitu imekata usiforce. Usishinde ukiforce.
Hi guys, welcome to this YouTube channel. This YouTube channel sita mention either reality or unaitwa
Baba Ryan.
ama Baba Ryan. Yep, so tuko tu hapa tuko na conversation kulingana na story yenye inaendelea between Terry and Baba Ryan, na tuko hapa, this is the second time nikimeet huyu msee kulingana na story zenye zinaendelea hapa hivi kati ya yeye na bibi yake, na yeye hata hataki mtu aseme kuwa ati sasa ati Terry ni bibi yake, but najua watu wenye wanasema Terry ni bibi yake na Terry ni bibi yake. Sijai kuwa na conversation kama hii, so leo tumepatana hapa na Rando. Wacha nitamuita Rando, si ndio? Ama watu wanakujuangaje?
Kabisa. Watu wanajua kama Baba Ryan ama Rado ama Jaden.
Ama Jaden, yeah. So leo sasa tuko hapa tunaongea maswala tofauti tofauti, na mimi na yeye tunapiga story tofauti kulingana venye vitu zinaendelea. Mimi kitu ya kwanza tutaanza conversation, sitakosa kukuuliza how is Mama Ryan?
Mama Ryan I think so wako fiti.
Yeah.
The last time tumeongea tu na simu recently, juzi I think jana. Yes, ako, I think ako poa, ako poa, ako poa.
Yeah, like, niliwaona.
Ako poa, ako poa.
Naona mnaanza kurudiana pole pole.
Ah, si hiyo tulisema that's a past tense. So kurudiana high chances ni tuseme tu ni almost zero.
Bro, mbona utakangi kusikia story za Mama Ryan on your side na she was your wife ama mama watoto wako? Mbona utakangi kusikia story zake at all? Juu ukisikia hiyo kitu is like unaongea ni kama haujaiongea naye. Mbona huwezi fika tu mahali ufungue roho yako na usamehe Mama Ryan?
Ha, of course nilimsamehea na tukamaliza. So ni unajua kuna ile cheating una forgive mtu alafu so una bless na sunshine. John niambia anataka watu young zaidi.
Yeye anataka watu young.
Young, eh.
Hiyo ni test yake.
Yeye ndio taste yake. Hataki wase wako juu yake, anataka tu watu wako ni hiyo age yake, watu wadogi dogi.
Bro, naongea vitu zingine until tunashindwa kupiga hii story. Juu hii sio interview. Bro, nikuulize. We before that, umaisamehe mtu? Juu watu wanasema samehe Mama Ryan mlee familia. We kuna mtu umaisamehe kwa life yako kama kuna kitu imehappen?
Of course mimi husamehea watu. So huwatoki kwa roho, unasamehea ndio unaachilia. Jakoja samehea mtu ukwagi umeachilia kitu. Na unasamehea juu ukipenda mtu sana, unaambianga njia mzuri ya kusamehea mtu na kuachilia mtu kama unapenda mtu ni kumwachilia.
So wewe huwa unasamehe? Yeah. Lakini kuna venye unaweza samehe mtu, lakini after umesamehe mtu mwambie kwa lile kosa lililofanyika mimi nimekusamehe, lakini we can still muendelee na mipango zenu. Before that, si mlikuwa na mipango kadhaa between you and Mama Ryan?
So hizi cracks zilianza so tumepata pia Brian. Najua pia ndio yetu imekuwa tu ni kusumbuana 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 kusumbuana. So pale Eastern TV ndio hapo kila kitu iliharibika hata zaidi. Sasa hapo ndio ilikuwa sasa ni ile hata ukiachana na mtu inakuwa sasa kuna evidence, kuna nini, at least hata ukiambia watu tuliachana naye wana understand mliachana kwa nini. But of course ndio zinakuwa na challenges, hakuna yenye inakuwa straightforward, hakuna yenye ni rahisi. But kuna mahali inafikanga in life ukiona kitu imekata usiforce. Usishinde ukiforce.
Lakini na kama yeye aliomba msamaha, juu sikiza aone, Baba Ryan. Tutakuita tu Baba Ryan na pia bado atabaki kuitwa Mama Ryan. So there's a bond between you, wewe na yeye, Mama Ryan, Baba Ryan. Ryan ndiye anawaconnect mkiwa pamoja. Lakini wewe utafeel aje wakati unaona huyu mwanamke anakulilia kila wakati juu is like nimeona sasa hizi alifungua YouTube channel juu ya kujitetea kwako, watu wajue venye kunaendelea. Wewe ukifika mahali juu is like at sometimes unaona yani hayuko sawa, wewe unafeel aje?
Of course unakaa saa mimi of course mtu kasirika, inafika mahali sasa unapona sasa, unapona sasa life inaanza kumove mbele. Because at the end of the day hatuwezi shinda tukibishana, oh uliacha, cause tumekuwa The moment nilisettle na yeye, nilikuwa nimeweka categories mingi. So hiyo ya mwisho ilikuwa sasa ni wife, sasa ya wife ndio ilikuwa ya mwisho kukata hiyo mti. So mti venye ilianguka, najua mti haiwezi simama tena. So nikaona njia tu poa. Jita Sunshine mwenyewe of course anaprovidiwa, anafanya nini. Sasa akapea Sunshine pia kwe. Even tu Sunshine amekuwa mtu wa mascandal. Alikuwa na baby mama wakapatia ball ya pili wakaachana. So unaona sasa instead ukiona sasa ajo women, wanawake wa cheatingi. Wanawake akishaanza kulala na mtu anakuwa ashakufia mtu. So ni njia mzuri ni kuacha wafanye kitu watafanya, wamalize contract ishe, maybe ende kwa mtu mwingine, wampe contract ishe. Unaona sasa kama mimi hiyo stage nilipita. So mimi sasa ni kufikiria about watoi vile watagrow, watasoma, vile tu ni kuwalea sahi. Unajua saa ingine wanaume akishapataga watoi, hata wife anze mchezo mchezo, unajuanga at least kama tulikosana na wife, at least sasa ule sasa watoi utalea. So watoi hawezi nishinda kulea.
So wewe hapo ndo umesema utawashinda kulea. Kitu ingine before juu unasema it's like nimeona uko na roho ngumu sana ya kusamehe Mama Ryan. Leo tunaongea tu kuhusu kusamehe Mama Ryan. Today I'm on Mama Ryan's side. Rando ukitaka utanipiga nitoke hapa, lakini najua huwezi nipiga juu cameras go on unless izimwe na unipige, mimi nitakubali. Mama Ryan alikuwa amewahi kukosea tena before?
Mara mingi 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 sana.
Kukosea kwa njia gani? Unajua kuna vitu za nyumba za kawaida.
Acha sikoja, kuna zile kosa na normal. Acha kama hizi cheating, kulala nje. Hizo si vitu ndogo. Si kitu nipate kikombe huku mpae ulisahau nini. Hizo ni vitu ndogo. Hizo ni vitu normal. Acha kuna vitu aina mbili.
Kumaanisha watu wanaingilia story hawajui.
Aya hawajui. Sasa maybe of course kama sasa yeye atakuja hapa akuje kama pamba au Baba Ryan amefanya mbili tatu. Of course watu kosana. Kukosana as long as unapenda mtu, kukosana hiyo lazima ujue. Hakuna love inakuanga easy ama perfect. But inafika mahali respect inakuanga kitu ya maana. Heri mimi ukose kunipenda, lakini ikifika kwa respect, respect ni value. Ni kama hakuna respect hapo hakuna kupendana.
Lakini sasa since hii story ianze, Rando, ni muda umeenda. Muda umeenda kabisa. Unataka kusema hakuna mwanamke umewahi kuwa naye since that time up to now, ama pia ulikuwa na kamwanamke mahali umekaficha, ni venye utakangi kusema. Sasa unataka maybe kuna tu kamwanamke kako mahali ama mwanamke mahali utakangi kusema, lakini unaona this is the only mtu umemficha, na maybe hiyo ndio anaweza fanya maybe useme huwezi rudiana na Mama Ryan. Leo tufungulie tu roho kabisa.
Kitu naweza sema, of course mwanaume hajakosangi options. Na imaanishagi the moment but ukisha settle hizo options hizo wa nil. Jiko sasa una focus sasa na huyu madam Mama Ryan, sasa niko na focus na yeye. Of course hizi majob tunafanya as a man, ukikuwa mwanaume wa value, madem of course watakutaka, nani atakutaka, ule atakutaka. So mimi hata vile sasa Mama Ryan ilifika aliniangusha, nikamwambia angekuwa hata amecheat na mtu, unajua kuna ule mtu unaweza cheat naye uone yenyewe huyu ameni challenge. Sasa uko like yenyewe hapa. Sasa unajua ubaya yake sasa unapata chini hata watoto mtu wako shule. So hata mwenye kwa date nilisikia niliambia ni school dropout. Baby mama wake hivyo ndo alisema.
Baby mama wa
Wa will think Sunshine.
Sunshine. Sasa hivyo ndo alisema. Swali langu liko hapa. Niliwaona kwa channel ya Promise 254. I don't know ni it was kwa channel ya Promise ama kwa Terry. Mlikuwa ukiwa wewe, Sunshine na Mama Terry. Mlikuwa kwanza mnaongea kuhusu nini hapa?
Sasa hapo ilikuwa ni clarify pale hiyo about the DNA. So ilikuwa tumeitwa hapo tukasema, so mimi nikasema tufanye DNA. So ndio tujue, ndio watu wasikie pale wakiwaste na time, oh ni wa huyu, ni wa huyu, kurushiana maneno. Mimi nikasuggest DNA ni mimi nitalipa.
Aya. Aya, na DNA mlifanya?
DNA bado haijafanywa, so unajua Mama Ryan of course anashinda kituzungusha, oh anaogopa, oh anataka kuwa mtoto, oh anataka sijui kufanya nini.
Aya, are you still planning kufanya DNA ama hiyo ni story mlipiga tu?
Mimi nilimwambia DNA we have to do it. Ndio at least unajua si poa wachilie mtu na mimi pia mtoto ni wako. Juu kitu ni kama tu invest kitu umefanya mtu pamoja, nafika tu mahali akishapata mimi nalea.
So mna plan kufanya DNA?
Tuna plan DNA, that's on the plan. Yeah.
So hapa hivi tunasikia kuwa DNA inaenda kufanyika between Mama Ryan na nani? Sunshine?
Sunshine na mimi na mtoto.
Na wewe na mtoto. Ndio tutajua sasa mbivu na mbichi mtoto ni wa nani. Lakini in case mtoto akuwe wako.
Of course kule lazima tutalea. Hajaturukangi mimba. Mimba ikikuwa Huwezi ruka kitu yako juu hujui huyu mtu atakuja kuwa nani in future. Tusikuje kusema after mtu amegrow ndo unasema mimi ndo babake. Responsibility kwangu inakuanga one of the biggest virtue. So kama ni wangu mimi na yeye.
Aya, before sasa tufike kwa hii story hapa nyuma kuna story umesema. Unajua kuna mtu alikuwa aliniambia mimi wanauliza mtu swali alafu before mtu anijibu alafu namwambia ngoja kwanza. So ndio maana sasa nakupea muda uongee, sitaki kuambia ngoja kwanza. Sasa ukiongea kitu nakupea time alafu nakuuliza. Rando, before tuongee kwa hii story, kuna mahali umeongea hapa nyuma ukania. Kwanza umeongea kwa Kizungu. Ukasema kuwa Sunshine anapata kenye anataka. Ako, hebu rudia hiyo point.
Sunshine of course anapata kitu anataka. So Mama Ryan kwake ndio Bluetooth. So ama send akifungua tu hiyo app kile kitu anataka anatumiwa.
Aya, sasa you mean bado Mama Ryan ako pamoja
Wako
na Sunshine?
of course wako pamoja.
Aya, we ulijuaje?
Mimi of course confession yao wenye walisema na kuna hata interview fulani ilionanga kwa Mama Ryan. So wamekuwa in touch na Sunshine. Of course that's not my business anymore. So sahii hata wanaambia wanafanya harusi, nitai bless.
So wanataka kufanya harusi?
Maybe that's their plan, sasa sijui.
Hey, unajua wanasemanga lisemalo lipo na kama halipo laja. Wewe kuna tufununu kwa wanaweza fanya harusi?
Of course wataweza fanya juu Sunshine unaona aliachana na baby mama wake. So alikuja Terry juu anajua sasa Terry ndio landlord wake, akitaka hii anafanyiwa, akitaka ile anafanyiwa. So jamii kama caretaker ilibidi ni resign.
Oh, nimedhani sasa for sure Terry ndo landlord wa Sunshine.
Ndio landlord akuja achukue.
Oh, ni okay, sasa kimapenzi.
Kimapenzi sasa tuongelee kinyumba, tunaongelea kisa nyumba ya roho sasa.
Okay, sasa wewe saizi so far unasema watoto wewe mnalea watoto, mko pamoja na wao. Mna pia tuseme ukitaka kumeet watoto mnawameet hivyo hivyo hivyo. Ifike mahali Mama Ryan akufungie kabisa kuona watoto aseme au utaiona watoto till wafike hiyo miaka inakuanga 18 plus.
18, Of course hawezi.
Utafanyaje?
Hey, lazima kila siku anipigie. So lazima kwa in touch, ajue niko aje, niko ni of course ajua mwanamke pia kitu ameinvest nayo aachiliangi. Hata kama ana options zingine kama kina Sunshine najua ndio ma options. So unapatanga call lazima tuongee, watu na kuna mtu anatumanga, tunapatana kwa restaurant. Kujadiliana lazima. Na watu lazima wanataka haki yao. Zingine je, watu lazima watumezoeana na wao. So lazima daddy lazima waletewe haki yao. Alafu juu mimi mara mingi ndio mimi provide watoi. So na Mama Ryan sasa mtoto wake ni kama Sunshine na mimi sasa Ryan na Brian ndo watoto wangu.
So kwenye venye kuko, kuna venye at some point kuna venye una support Mama Ryan ama usupport watoto peke yao. Nani hulipa rent ya nyumba mnakaa ama hiyo nyumba ni ya kuko ni yenu? Ile nyumba sasa venye yeye anakaa.
So sasa the moment nilitoka mimi hushughulikia watoi. So unapata tuna hustle
So nani hulipa rent?
Rent sasa I think ni yeye ndo analipa. Yeah.
Hey bana Rando, ungekaa chini ufikirie useme manze ni aje, this is how ama this is how it was, lakini uchange your mind, useme by that life manze mtu uchange, usamehe huyu mwanamke bro.
Of course nilimsamehea, si ati ni mara ya kwanza.
Lakini usimsamehe kwa yale alifanya, useme nimekusamehe mimi kama Rando, so fanya vitu zako kwa sababu nimekusamehe. Msamehe na umkaribisha kwa maisha yako. Useme mimi nimekusamehe na tunaweza kaa hivi na tukaa hivi na tulee watoto. Unaona? Kama alikuwa bibi yako.
Kama kitu moja mimi kama nimekuambia mwanamke haachiki. Mwanamke akienda kwa jamaa mwingine hapo ndo ana feeling at home. Unasikia kama alikuwa na complain akwanga busy. Unajua huyo Sunshine ako always available. Sasa unaona sasa kijana hakuna job anaenda, hakuna kitu anafanya, saa kila saa ni kutext, kila saa wanapatana, wakitaka hizo dogi hizo wanapata hapo available. Sasa unaona analindwa.
So hivyo ndio uliamua umwachie huyo jamaa kabisa.
Sasa nilimwachia, ajua naambianga, nilikwambia kitu moja, ukipenda mtu sana ni mzuri umwachilie. Usipenda mtu, that's why usikuwe watu wanakosana afa anaanza kuplan kuua mtu. Hiyo sasa sio mimi. If I love you tuachane na kuachilia na kublessingi. At least usikie kusema hey, Baba Ryan, oh, na sasa na si complain tena juu una kama sasa anajitetea, oh nilikuwa busy, oh nilikuwa sijui naenda wapi, oh nilikuwa na yet I was available at the needed time, because of course sasa ina 24 hours. Lala 6 hours, 2 hours maybe hango na watoi. Siku hizo masaa zingine unaenda job, saa nyingine patana na watoi. Unajua of course unajua mtu mkora Hakuna siku ata admit yenyewe nilicheat juu kwa sababu napenda huyu mtu. Sasa atatumia tu njia refu akuja kudanganya watu.
Refu, refu, refu.
So hizo hata vile anawaambia huko nje ni kuwachocha tu anawachocha.
Guy.
Attention tu. Attention yangu sasa aliona sasa imedidimia sana, anataka attention ya watu wengine. Sasa naona shindwa hata watu wote watamtext kweli.
Okay, hope hiyo hiyo mnajisikia kenye anaongea. Mimi nilikuwa nataka tufanye a very short conversation between I and Rando, tuone Rando ako na uamuzi gani. Rando, so from there saizi kwenye tumefikia uko na plans gani hapa mbele?
Mimi nina plans mingi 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 sana. Sasa hii at least niko sasa hii sasa akili yangu ni mimi na watoi. Sijui unapata hadi familia yao ilikuwa inanitegemea nani wao kwa mahali ka message kazini yake sijui kidogo kidogo nitumie, hata si ati tafadhali nitumie. Sasa ikifika saa ni hapo nakuwa ni kama sasa nilikuwa ni kama mzigo. Juu kisha kwa mzigo uachilie una feel free. So kwa pata mama yake akitaka kitu yet si ati Mama Ryan ana pesa. She's well off, but sasa pesa yake ni Sunshine, pesa yake ni yeye mwenyewe, unaona. But alisahau teamwork. Everything is all about teamwork. Device zingine vitu zingine hamkuona venye pale Eastern TV ndio kilichimbuka. Na hata siku tulipatana kwa tulikuwa nampeleka shopping. Unajua niambia naweza kuna kupeleka kibanda, naweza kupeleka shopping, naweza kupeleka alafu niambie sipatikani. So na hizo ni siasa mingi zenye zi make sense.
Lakini sasa tuseme hivi bro, esa venye umekuwa ukikaa kwa hii nini, hujaijipata pia uko na kamtu?
Watu wanakuanga.
Ah, wakati ulikuwa na Mama Ryan, tuambie tu kweli, hukuwahi jipata uko na mtu? Sasa tuseme in case kama ni Mama Ryan, yeye ndio angekukosea, wewe ndio ungemkosea, ungeitisha pia we msamaha ama haungeitisha? Tuseme wewe ndio ungepatikana na hiyo makosa.
Kitu mimi ningepatikana nayo makosa, of course unaitishanga msamaha. Kama vile nilikwambia nilimsamea, ulitisha msamaha, sasa unamwachia a decide vile atataka, vile ataamua ni hivyo. Akiniambia sasa Baba Ryan mahali tumefika, hiyo siwezi. Because at the end of the day hapo huwezi blame mtu. Ulipatikana, umekuwa ukicheat, umekuwa ukifanya hivi. Kama hata of course kuna jamaa zingine, of course lazima women lazima kutext, lazima ajokoza saa zingine wanawake wanapenda wanaume wako na watoto juu hao ni responsible. Kwa sababu mwanaume na watoto alafu anawaprovidea. So lazima utapata, lazima atatafuta huyo mtu. So mimi ingekuwa mimi ninge accept, hata kama una accepting in painful way, you learn. Je, kuna wengine wanasema kuteleza ni kuanguka, but yake kuanguka sio kuteleza.
Okay, sawa. Rando amepiga story akasema hivyo, lakini hapa mbele tuseme hey, hiyo tukipatana tena story na Rando tutapiga hiyo story. Sitaki kuuliza hiyo maswali, huenda uwajibu venye nilikuwa nataka na ama huenda ukose kuwajibu venye nilikuwa nataka. So Rando, saizi unaweza ambia nini Mama Ryan wherever she is?
Forever she is, stay happy, be peaceful, usisumbuke sana about mimi. Mimi niko poa. Endelea kututoa vizuri. Weekendi of course mimi hupatana na watoi, tuna spend time pamoja. Endelea tu washikie time, watu they need time. So of course hatuwezi fika mahali tuanze kupigana au about singine we respect because singine wanawake wao ndio hulea sana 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 watoi. Si wanaume kazi yetu ni kwenda kutafuta, mwanamke ni kugather. We hunt, they gather.
So unajaribu kumwambia awache ku
Mambo mingi kani Sunshine, stick to Sunshine. Funza Sunshine mama ndio grow, ache utoto, ache at least pia grow. Kama mwanao ndio the best one, shikilia hapo. Usikue uko na huyu leo, kama wewe niko busy uko na ule, shikilia mwenye, si ulitaka mtu ako available. Sunshine ndio ako available 24/7. Hata pate tu hata call ama hata umflash, huyu ako available juu ana responsibilities. Kama unasikia anapena mimba, a 44, baby mama wake unapata ni kucomplain na complain. So stay with Sunshine, anza kugrow naye. Mimi sina beef na yeye. Mimi of course kama sasa siwezi jam because nili time kuna kosana, kwa tunakosana sana. Nafika tu mahali sometime una let go.
Sasa umeamua ku let it go.
Go, tusisumbuke sana. Mimi nianze ku grow personally, nianze kujibuild, I'm still young, nianze ku grow.
So asi expect kwa that mnaweza rudiana.
Kurudiana hiyo itakuwa noma, hiyo ni noma noma.
Na kwa wale watu wanatuma comments pale wanasema sema kwanza.
Si nilisema. So ndo nasema aje ukidivorce mtu, saa ingine ukuwagi na utaka kudivorce mtu wengi wameangalia no need tushinde kufuata process juu divorce juu ile mnachana peacefully. Unakata mtu anaenda hivi anaenda hivi, fanya what inakubamba, maybe akiwa young, maybe vitu kama hizi hakufanya. Na kama sasa si vitu kama tulifanya wewe ni time tulikuwa 18, 19 20 tulifanya ile time sasa una settle, hauna mambo mingi.
Kwa nyuma.
That's why kwa hata mademo akikuwa pale, hata akikusumbua unakuwa like, ah, hii ni kunisumbua tu, inanisumbua, already I'm settled.
Na sasa nilikuwa nauliza swali kulingana watu wanatuma comments pale, wanasema Baba Ryan kuwa na roho ya utu, samehe Mama Ryan na mkae poa, mtu huomba msamaha. Sasa si kwa upande wangu, unaweza waambia aje? Napitia comments, naona comments naongea umsamehe, umsamehe. We unaweza tu waambia aje on your side? Juu maybe wanataka waongeleshe. Sasa unaweza waongelesha waambie aje?
Oh, kitu naweza ongelesha kitu moja watu najua sometimes ufanyangi kitu juu ya watu. Hata mtu akikwambianga, ah, samehe umrudiane. At the end of the day huyo mwenye unaambia hivyo wewe ndio unapita hiyo problem. Ni kama tu vile kifo, ni kama mtu amekufia na kama tunamwambia pole, yeye tutamwambia pole, but yeye ndio tutamwacha nayo msiba fulani. So kisa mimi ndio niko nayo msiba. So ndio niko nayo msiba ya mapenzi, sasa unapatanga kuisa we forgive, nilimsamea of course. So no, sasa mimi nikamwambia sasa asonge mbele. Singekuwa sijamsamea ingekuwa sasa tunasumbuana bado. Unasikia mimi ndo ananisumbua, sasa mimi simsumbui. So mimi na mind my own business.
Okay, asante sana. Tumesikiza zizi wote kutoka kwa Rando, amesema yeye hatamsamehe na wanaenda kufanya DNA, huenda waende wafanye DNA na huenda then kuna plan zingine ndani ya kuwa sababu ya Mama Ryan or Terry kufanya wedding sijui na nani na Sunshine, lakini hiyo ni uvumi.
Sunshine.
Sasa hatuwezi jua kama lisemalo lipo na kama halipo laja ama iko aje. Lakini kwa leo tumepiga story na Rando ama Baba Ryan. Ninyi mwenyewe mmesikia venye kumekuwa na kumekuwa. Si tunaweza tu waambia keep on subscribing. Juu bado stories zinakuja zikikuja zikikuja. Mimi nilikuwa nimealikwa tu hapa na mwenzangu Rando, alinipigia tu simu akaniambia bro, kuja sasa tupige story hapa venye nijibu, ni mjibu nani, ni mjibu Terry. So hange mjibu peke yake, akaona juu mimi ni mtu wake wa karibu, tulianza video yake ya kwanza tukiwa na yeye, akaniambia anaweza niita tupige story. So mimi nimesema asanteni sana, tukutane next time na si tujue ni nini itakuwa ikiendelea, si ndio? Tukue tu pale, si tukioje tuone watu wanaweza rudiana venye mimi naona. Kama wameanza kukutana na yeye mwenyewe amesema anampigia simu anaongea, watu wanaweza rudiana. Watu waliolala kwa blanket moja hivi usiwaingilia story zao. Juu hao watu wanajuana kiundani, si tunawajua kiinje, lakini tukutane next time. Bye bye.